Boss Mama Campaign 2021.
Mimi naitwa Isha Mashauzi, Queen of the Best Melody, no one has come to compare with me, Jekela Simba, all the way from Dar es Salaam. Niliamua kuajiri dada wa kazi kwa sababu siwezi kufanya kila kitu mwenyewe, na haswa kwa sababu niko bize na mambo ya kazi. Kwa hiyo kuna muda nahitaji kuwa na msaidizi wa kwangu, akaniuliza, dada, leo utakula nini, utavaa nini, labda dada unajisikiaje, kwa sababu as we know kwamba mimi ni mtu ambaye sijaolewa, so naishi mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu nikiwa na dada atakuwa ni msaada kwangu, lakini pia atakuwa ni rafiki yangu na atakuwa ndugu yangu pia kuweza kushare naye chochote ambacho niko nacho. Jinsi ninavyoishi na dadangu wa kazi, naishi naye vizuri kwa mapenzi, kwa kumuelewesha, kumfunza, kumkanya, kwa sababu mimi ni mkubwa kwake na nina ndugu kama yeye na nataka afanikiwe, awe ni mfano, awe ni balozi pia kwa watu wengine, wakimuona waone okay, basi hata kazi hii pia inafaa, kwa sababu kuna mtu anaweza akasema mimi sitaki kufanya kazi fulani labda kutokana na changamoto fulani ambayo amekutana nayo, lakini labda hajakutana na watu sahihi, hajakutana na watu ambao wana upendo. Lakini mimi naamini kwa watu wote ambao wameishi na mimi wananijua. Mimi niliuguza mamangu na babangu, na naweza kusema madada ndo walinisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanikisha lile jambo. Lazima kwamba huwezi kufanya jambo peke yako, lazima uwe na msaada upande wa pili. Kwa hiyo mdada wa kazi kwangu mimi sio mdada wa kazi, na hana changamoto kubwa sana kwangu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe najua thamani ya kile kitu ambacho anakifanya. Mara nyingi unapokuwa na mdada ambaye anajielewa, anajitambua na kujithamini na anajua kitu gani anafanya, mara nyingi huwaga hakuna mambo ya kukosea. Kukosea kibinadamu kupo, na mtu anaweza akakosea akakwambia basi dada samahani, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo unapaswa tu umsamehe ili maisha mengine yaendelee, lakini sio kwamba adhabu anapewa mtu ambaye hajielewi, adhabu anapewa mtu ambaye anafanya makusudi kitu fulani, adhabu anapewa mtu ambaye yani hajijui yeye ni nani wala thamani yake haitambui. Lakini kwa dada Tabia wala Sara sioni kama wana haja ya kupewa adhabu yoyote. Kwa hiyo tunaishi vizuri, na akikosea, mi adhabu yangu kubwa ni kununa. Akikosea na nuna, nakaa mwenyewe chumbani kwangu hata masaa mawili, matatu, manne, matano. Na adhabu nyingine kubwa ambayo anaiogopa kuliko adhabu zozote ni mimi kususa kula. Tusijichukulie kwamba sisi ni sisi, hakuna kitu kingine zaidi ya sisi. Huo sio kweli. Madada wa kazi wana nafasi yao, madada wa kazi ndo kila kitu kwetu. Madada wa kazi wana thamani. Kwa hiyo tuwape thamani, tuwasikilize, tuishi nao vizuri, lakini pia tuwafunze kwenye misingi mizuri ambayo tunaamini kabisa watakwenda kuwa mabalozi sehemu nyingine ambazo watakuwa wanapita. Na niwakaribishe siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 2021 ndani ya viwanja vya Posta. Mapema sana nitakuwa pale nikiwa kama jaji wa kuweza kula vile vyakula ambapo vimepikwa na madada wa kazi wanaojiamini. Kwa hiyo wewe hapo nyumbani jipange uje upike chakula kizuri. Mimi napenda mambo mazuri na ninajua kupika. Kwa chakula kizuri nikikiona tu hivi najua kabisa hapa kuna chakula kizuri. Karibu sana, mimi nawe tukutane tarehe 18.
Kwa jina naitwa Tabia Saidi, nimetokea Mtwara, ni super msichana wa kazi, bosi mama yangu ni Isha Mashauzi. Kwa kweli tangia nimeweza kufanya kazi kwa Isha mpaka sasa na miaka 4, na tangia nimekaa mazingira pale ni mazuri na nakaa vizuri, kwa hiyo sijaona shida yoyote mpaka leo. Kabla sijaanza kufanya kazi kwa Isha, kuna sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi, sehemu ambapo nilikuwa nakaa tofauti kidogo na huku kwa Isha. Kwa Isha na enjoy, nakaa vizuri tofauti hata na huko mwanzo ambako nilikuwa nakaa. Changamoto za kule ambazo nilikuwa nimekutana nazo, labda bosi unaweza ukamkwaza, lakini anakutolea maneno nini machafu. Kwa hiyo hizo ambazo zinaumiza kidogo. Kwa hiyo tangia nimekaa kwa Isha hizo changamoto hamna, unakosea lakini anakuelekeza kikawaida. Napenda niwashauri pia wadada wa kazi, sehemu ambazo mnakaa, mkiona sehemu ambapo pazuri bosi anakupenda, anakujali, endelea kukaa naye kwa upendo.
Imedhaminiwa na DSTV, Simba Nazi, Lehom Hotel and Appliances, Nyam Nyam, Biashara Connection, SS Junior Company wauzaji wa viwanja na Camel Flower.